Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
ERIC OMONDI huyu hapa kwenye red carpet. Sasa kabla sijakupa nafasi ya kwenda kusikia kile ambacho tutazungumza naye, naomba nikupe habari njema kutoka PMBet. Tunaambiwa kuanzia spin ya shilingi 500 unaweza kujishindia gari aina ya Nissan X-Trail ama Toyota Harrier. Nenda kwenye website ya PMBet ukiandika tu www.pmbet.co.tz. Ushafika pale, jisajili, kisha jisajili, anza kucheza mchezo wote wa kasino. Kuna promotion pale ya Royal Win Plus. Ukishafika pale unacheza mchezo wote wa kasino kuanzia shilingi 500 ambapo utakuwa ukijishindia pesa, lakini pia apart from that utaweza kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuondoka na magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Hebu tumsikilize kidogo ERIC OMONDI hapo.
Watu ambao wamehudhuria hapa kwa Zamaradi kwenye uzinduzi wa reality show ya ndugu yake kipenzi GIGYMONEY.
Yes.
Na kama mnakumbuka tulipata nafasi ya kumuona akipokelewa na Gigi.
Gigy Money.
How are you doing?
I'm doing fine. Nafurahia sana kurudi nyumbani.
Okay.
Nina furaha mno kurudi Tanzania.
Okay.
Yes.
Tanzania ni nyumbani kwako.
Nyumbani kwangu kabisa. Watu wanapenda kusema hizi nyumba huku. Manake mimi Mtanzania.
Okay. Tayari uraia unao.
Uraia ninao.
Okay. Labda tuambie ukaribu wako na GIGYMONEY kwa sababu tumemuona kakupokea na tunatamani kufahamu ukaribu wenu umekaje kaje.
Gigi tumefanya naye hadi reality show ilikuwa inaitwa Wife Material pale.
Yes, I know.
Season 2 ikakansoliwa na serikali tukaendelea tena. Kabla hapo Gigi nimemjua kitambo sana akiwa Vixen.
Okay.
Zile nilimjua wakati wanafanya ile video wa Inde wa Harmonize na wale watu wa Dully Sykes.
Yes.
Wakati ule akaja tukawa marafiki. Gigi namheshimu sana. One of my best friends in Tanzania.
Okay.
Yeah. So mimi namheshimu kwa sababu ako multi talented. Ule mwanamuziki, ni dancer ule, ni vixen ule, ni actor, actress, ushaelewa?
Kwenye hustling zake Gigi, ni kipi ambacho kilikuwa kinakuuma sana ukiona analalamika? Kwa sababu tunafahamu Gigi akichomwa na kitu ama kikimuuma huwa anafungua roho, anazungumza vingi sana.
Anafungua roho.
Nini ambacho kilikuwa kinakuumiza labda?
Kumuona machozi, kumuona kwa uchungu, ila pia sikuwa naumia sana kwa sababu nilikuwa najua machozi yake ama kulia kwake anapigania ama anakuwa sauti kwa wale hawana sauti. Ukimwona Gigi analilia chake, halilii chake, analilia chetu. So mara mingi ikiniumiza pia nasema ni sawa tu, Gigi ni kama freedom fighter kwa entertainment. Ushaelewa? So ni mtu anafungua roho. Hiyo inamaanisha ni mtu wa roho safi. Unajua mtu amenyamaza aongei, amekwazwa alii, ametukanwa akasiriki. Dodo, la haula, huo sio mtu mpoa. Ila Gigi, she's open. If she's happy, she's happy. If she's sad, she's sad. So I would say that Gigi is a real person.
Okay. Sasa.
Naona anafanya reality.
Kipi sahihi? Sasa kipi sahihi kwenye ushindani wa wasanii wa Kenya na wasanii wa Tanzania? Hapa katikati walibuka baadhi ya wasanii kutoka Kenya wakasema hakuna msanii the best East Africa. Sijajua kwako ERIC OMONDI hakuna kweli?
Kutoka East Africa. East Africa wamelala sana. Wako duvet pamoja na blanketi wakiwa na duvet na pillow. Maana kuna ule wakati nilikuwa napigania mziki wa Kenya. Kisha nikaja nikipiga wa Kenya, nilikuwa nasema mbona msiwe kama ndugu zenu wa Tanzania? Mbona msiwe kama Harmonize, kama Diamond, kama Alikiba? Ila kwa sasa wote sawa, hata Tanzania kimya, hatuwasikii.
Hata Tanzania tumedora sasa hivi.
Hamna.
Usiniambie kuna ngoma nyingi zinatambaa ujue.
Kama gani?
Kwamba hakuna matata hujaisikia?
Gani?
Kuna matata.
Kuna matata Mario.
Mario ipo sawa. Matata ipo sawa, ipo sawa, pole pole ipo sawa. Ila kabla Matata, I think kuna mapose. Kuna ngoma moja mbili Rayvanny ametoa hapa. Lakini moto imepoa. Imepoa kabisa. Unajua mimi ndio nini president wa comedy Afrika. Ila mimi ndio rais wa entertainment East Africa. So mimi lazima niwachanue ndugu zangu. Mimi nafurahia entertainment ikienda mbele. Mwaka 2 iliyopita aungenikumbusha niseme Matata. Aungenikumbusha mwanangu. Lakini the fact that unanikumbusha kuna shida. Ila Matata iko ina utata. Iko juu zaidi. Tanzania bado wapo sawa kulinganisha na Kenya. Ila nasikia ni kama imepoa kidogo.
Okay.
Mimi nimeketi nyuma na naitizama naona imepoa kabisa. Maji imepoa.
Sasa Eric, kulikuwa kuna ups and downs
Okay.
Alafu tuje kwako.
nyingi sana tunaziona kwako. Mara unakamatwa, unawekwa ndani, unatoka. Yote haya ni kwa sababu ya kupigania taifa lako.
Yes.
Labda why Eric anapenda sana kujihusisha na mambo ya kijamii? Ukiwa kuna shida yoyote, Eric ni namba moja. Kwa nini? Ni kwa sababu ndo yeye ndo mtu ambaye anatakiwa asimame kwa ajili ya watu wengine.
Ndivyo, kwa sababu kule Kenya, sijui Tanzania ni nani. Kule Kenya mtu anaye numbers ama the most followed Kenyan anaitwa Eric Omondi. Nina platform, nina sauti, nina umaarufu, na ile wakati ndugu zangu dada zangu anaumia, natakikana nahitajika kupaza sauti. Sasa mimi nimechekesha miaka 16. Wakenya wamekuja show zangu, Wakenya wamenipa hela, wamenunua nini tickets zangu, wamesupport clip zangu, wamenunua bidhaa zangu. Mimi nikajiuliza ni nini nishaifanyia Wakenya miaka 16 tangu nianze Churchill, hata kitu moja sijawafanyia. Ndio niposa nikasema kuanzia sasa hadi kule mbele nitakuwa napigania Wakenya, natetea Wakenya. Na